Shabaha ya somo hili, tunakumbushwa jinsi ya kumtumikia Mungu wetu na vyote tulivyo navyo. Kwa hiyo tunapaswa tumtumikie Mungu na vyote tulivyo navyo. Unaweza ukajiuliza, nawezaje nikamtumikia Mungu na nini? Lakini sehemu ile ya kwanza ya amri, tuna maeneo ambayo tunaona mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, akili zako zote, nguvu zako zote. Kwa Mungu huyu ambaye tunamhubiri anatamani tumtumikie roho yako yote. Kwa namna gani? Unapokuja ibadani siku ya Jumapili, leo ni siku ya ibada, maana yake ni sehemu ya kuonesha utumishi wako kwa Mungu, ni sehemu ya kuonesha jinsi ambavyo unamtumikia Mungu wako. Lakini kwa akili zako zote, maana yake Mungu huyu anayetupa akili anatamani hata katika akili zetu tuweze kumtumikia. Bwana Yesu atusaidie. Mungu ametupa akili, ametupa vipawa mbalimbali, anatamani tuvitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na ndio maana kanisani tuna watu wa kila kada. Kwenye baraza la wazee unaweza kukuta madaktari, kila mmoja na profession ya kwake, kwenye kamati mbalimbali, kwa sababu tunatamani hawa ambao Mungu amewapa waweze kumtumikia ile akili walio nayo. Kwa hiyo kama uko mahali hapo Mungu amekupa akili ya kufanya kitu fulani, hebu tafakari, nimewahi kumtumikia Mungu? Unajua hata sanaa ya kupiga gitaa, ya kupiga ngoma hizi drums, hata sauti ya kumwimbia Mungu ni akili, lakini ni kipawa ambacho Mungu ametupa, na vyote hivyo anataka tumtumikie. Lakini kwa nguvu zote, maana yake tuna nguvu za kiuchumi, lakini tuna nguvu hizi za mwili. Maana yake Mungu anatamani umtumikie, na hicho ndicho ambacho Joshua aliamua kukiweka wazi kwa taifa la Israeli baada ya kuona kwamba wameenenda kwenye njia ambayo sio sahihi. Anaona hao watu wangu hawa, njia wanayoiendea sio sahihi, wameenenda kwenye kuitumikia miungu ya baba zao, lakini yeye anaamua kujitofautisha. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya! Maana yake aliona hakuna sehemu yenye usalama kama si kukaa kwa Bwana. Vyote alivyo navyo aliona vitumike kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumtumikia Mungu kunahitaji kujitoa, si jambo rahisi, si jambo jepesi. Unapoamua kumtumikia Mungu, maana yake umejitoa, ni self commitment, yaani ni jambo la mtu binafsi ameamua, si jambo la mkumbo. Ni jambo la mtu binafsi. Wapendwa, tunamshukuru Mungu wetu anayetupigania kila wakati na kutukirimia baraka zake nyingi kwetu pasipo kuangalia udhaifu wetu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 23. Mwaka huu wa 2023 mwezi ule wa pili, idara ya uwakili katika dayosisi yetu ilituandalia masomo ya uwakili tukiongozwa na neno la Mungu toka Hosea sura ile ya 4 mstari ule wa 6a ambao ulikuwa unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Somo hili lilituwezesha kujitathmini maisha yetu mazima na kujitambua udhaifu wetu mbele za Mungu wetu, ili tupate kutubu dhambi zetu na kuanza hatua mpya ya kuongeza bidii na maarifa katika kuwajibika kwetu.
Maana yake maarifa yale ambayo tunayapata yanatupa sisi kumtumikia Mungu. Ukiwa na maarifa, lazima wewe na nyumba yako mpate kumtumikia Mungu. Mwezi wa pili tulisoma neno hilo, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini mwezi huu wa 9 tunaona mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maarifa ambayo Yoshua aliyapata yalimpa ujasiri wa kusimama katikati ya taifa la Israeli na kuambia chagueni hivi leo. Lakini akajitoa, akajitenga. Maana yake alitamani nyumba yake, familia yake wajue ni nani wanayemtumikia. Si mpendwa mtu wa Mungu, wewe katika familia yako uliwahi kusimama na wakaona msimamo wako kwamba wewe na nyumba yako mnafanya nini? Wewe na nyumba yako ni nani mnayemtumikia? Na je, kama mnamtumikia huyu Mungu ambaye ni hai, je, mnaziona baraka zake? Maarifa ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kusoma Mithali 1 mstari wa 7 asema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kama familia inahitaji kumcha Bwana, maana yake inapata maarifa ambayo maarifa hayo yatakufanya uweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona hautumiki ipasavyo, omba kwanza Mungu akupe maarifa. Kaa katika neno la Mungu ili akuwezeshe uweze kufahamu ni nini unachopaswa ukifanya. Tuangalie maana ya uwakili. Uwakili ni kitendo cha kutunza mali uliyokabidhiwa ili mwishoni uweze kutoa taarifa kwa mwenye mali. Kwa hiyo sisi wote ni mawakili. Sisi sote ni mawakili. Maana Mungu ametupa vitu mbalimbali, lakini anatamani siku moja tuweze kutoa taarifa. Mali inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa shamba, mifugo, fedha, biashara yako, kiwanda, hospitali, muda, umri wako. Umri, muda. Maana kuna mtu ambaye anajiona ni kijana na anaona bado mimi sidaiwi, sipaswi kufanya kazi hii. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, pamoja na umri wako, kila mmoja atatoa hesabu. Hivi ulipokuwa kijana ulifanya nini? Maana itafika umri ambao utaanza kulaumu, kujuta, mbona nilikuwa na nguvu, mbona nilishindwa kufanya hiki? Kwa hiyo muda ni kitu kizuri pia ambacho mimi ninaona kwetu tutadaiwa. Ni moja ya vitu vya thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo siku inavyopita, hii siku inapita leo, haitajirudia katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi ya siku moja tu, hebu hakikisha kuna kitu unachokifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kama ni kwenye biashara yako, siku Mungu anayokupa, hebu hakikisha umefanya kitu kwa ajili ya maisha yako.